Niseme hichi kitu, mtu wa Bwana Yesu, kweli unaweza ukaokoka, ukahubiriwa na mtumishi mkubwa sana, yeyote unayemfahamu, mtumishi mkubwa sana, ukampokea Bwana Yesu, ila ukafa maskini na ukaenda mbinguni. Ukafa maskini, umeokoka, umempokea Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umebatizwa na mbinguni unaenda, ila maskini, ukafa maskini. Kwa sababu kimsingi kilichookolewa, Biblia inasema tumefufuka kutoka katika hali ya umauti ambayo tulikuwa nayo. Kitabu cha Efeso anaeleza. Of course ni roho yako imehuishwa pamoja na Kristo. Nafsi kwa maana eneo la nia yako, eneo la maamuzi yako, eneo la mawazo yako, eneo la fikra zako, eneo la nia yako bado iko vile vile, mtu wa Bwana Yesu. Yaani bado iko vile vile. Unagundua kama ulikuwa umeokoka wakati unaongozwa sala ya toba na ukamwamini Kristo amehubiriwa, ukaokoka, ukaamini ukaokoka. Kama ulikuwa unatamani wanawake, unashangaa ukimaliza pale kuna mwanamke anapita unamtamani. Kama ulikuwa unatamani kuvuta sigara, ilikuwa ni tabia yako, ni kitu ambacho ulishakitengenezea mfumo kwenye maisha yako. Unashangaa ukimaliza pale unajisikia hata kuvuta na sigara. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja anamhubiria mtu amemaliza kuhubiri, alafu baada tu ya kumaliza kuhubiri na akaokoka yule ndugu, haraka mara tu baada ya kumaliza sala ya toba, amaliza vile achomoa sigara yake akaendelea kuvuta sigara yake. Ni nini? Ni kwa sababu nafsi yake haijajengwa. Wokovu wa nafsi ni mchakato. Wokovu wa nafsi ni mchakato. Na unakuja kugundua kutoka kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana tuliyosoma, mafanikio ya nje ni matokeo ya mchakato endelevu wa ujenzi wa nafsi. Kadiri nafsi inavyostawi ndivyo na nje yako inavyostawi. Naomba niseme hichi kitu. Kuna vitu uliwahi kuvipoteza, sio kwa sababu ulilogwa, sio kwa sababu ulivamiwa na mapepo, sio kwa sababu shetani alikaa kwenye nyumba yako, ila ni kwa sababu nafsi yako ilikuwa haijakaa sawa. Ulikuwa hujui namna ya kuongea wakati wa hasira, kwa ukapoteza biashara. Ulikuwa hujui namna ya kuitika wakati umefadhaika, ukapoteza mahusiano pamoja na watu. Ulikuwa hujui namna, unagundua nafsi inapovurugika, kwa maana ya kwamba eneo la fikra zako zinapovurugika, wakati mwingine ulipokea taarifa fulani ikakuvuruga mfumo wako wa kufikiri, ukaanza kumwona mtu fulani vibaya, ukashindwa kumpokea vizuri, ukampoteza. Halafu ukarudi kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu, oh, roho zinazonyang'anya, sio roho zinazonyang'anya, jenga nafsi yako, jenga nafsi yako. Kwa eneo la kwanza ambalo nilikuwa nataka ulione, moja, kwenye uponyaji wa moyo uliochoka, moyo nilikuwa nataka ufahamu ni eneo la nafsi, kwa maana ya fikra zako, mawazo yako na hayo maeneo yote ambayo nimeyasema. Na Mungu amekusudia. Niseme hichi kitu, Mungu alipokuumba hakukuumba unstructured, unorganized, hakukuumba ukiwa haujaundwa. Alikuundia mfumo wa kufikiri, mfumo wa kuyatazama mambo, mfumo wa kuyatafsiri mambo, mfumo wa kuyaona na kuyachukulia mambo. Unapomwona fulani unafanya nini? Mungu alishaiumba. Dhambi ilipoingia ilivuruga mfumo wa nafsi. Dhambi ilipoingia ilivuruga mfumo wa kufikiri, mifumo ya kimaamuzi. Tukaanza kufanya maamuzi kinyume na Mungu. Tukaanza kufanya maamuzi kinyume na neno la Kristo. Tukaanza kuyabeba mambo kinyume na vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Dhambi ilipoingia ikaanza kuvuruga mifumo. Mapenzi ya Mungu ni haya. Mapenzi ya Mungu ni kwamba moyo wako ujengwe, nafsi yako ihuishwe, ijengwe kwa njia ya neno la Kristo. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka ulifahamu kwa siku ya leo, moja, tumejifunza tafsiri ya moyo kibiblia ni nini. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana ulielewe, pamoja na tafsiri ya moyo, nilikuwa natamani uelewe inamaanisha nini moyo kuchoka. Inamaanisha nini moyo kuchoka? Moyo kuchoka maana yake, ninajibu hilo swali kwa kumaanisha mtu ambaye anajiuliza, well, mwalimu, inamaanisha nini ninapojisikia, unaposema moyo umechoka unamaanisha nini?
Moyo kuchoka, of course tutajifunza huko mbele ishara za moyo kuchoka na kwa undani zaidi. Lakini moyo kuchoka ni hali ya kutokutamani kuendelea mbele, hali ya kutokutaka kuchukuliana na jambo ulilolianza. Inawezekana sio lazima yawe mambo ya kiungu peke yake, kwa maana ya kuhubiri na kuimba peke yake. Inaweza ikawa ni ile biashara, inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni kazi ulioingia, inaweza ikawa ni biashara ulioianza, inaweza ikawa eneo lolote la maisha ama uongozi. Kuna mambo ambayo unayaanza kwa nguvu sana. Wakati mwingine unaanza kwa nguvu kwa sababu unajua una watu wengi wamekukaribia. Alafu baada ya muda unapoona watu wameanza kuwa mbali na wewe, unaanza kujisikia kuliacha jambo. Ama unapoanza kukutana na mazingira ya kukabiliwa. Of course utajifunza vizuri huko mbele sababu za moyo kuchoka ni zipi. Lakini hali ya moyo kuchoka ni hali ya kutokutamani kuendelea mbele, kukata tamaa, kutokujisikia kulibeba hilo jambo tena. Inawezekana hilo jambo hata ulilisikia Mungu amekwambia kwa njia ya mtumishi wake, ama ulilisikia Mungu amekwambia kwa njia ya maono, ama uliposoma neno la Mungu likauishwa hilo jambo ndani ya moyo wako, ila baada ya kulianza unajisikia kuliacha, unajisikia kukata tamaa. Hali ya moyo kuchoka ni hali ya kukata tamaa, hali ya kutokutamani kuendelea, hali ya kutaka kuachana na jambo ambalo ulikuwa umelianza. Na naomba niseme hichi kitu, moyo ukichoka, haijalishi kitu gani utaleta mbele yake, huwezi kufanya tena. Moyo ukichoka, haijalishi utahamisha, utahama. Kuna wengine wanasema moyo ukichoka unahama eneo. Unawezekana ukaletewa vitu vingi. Moyo usipotibiwa, usipopona kwanza, hauelewi chakula, hauelewi vitu vinavyokuja, labda kitakachokuja ndio uponyaji wake. Ni mpaka kije kitu ambacho kimeumbwa kwa namna ya kukiponya. Of course kuna vitu vinakuja kama tiba ya muda mfupi. Unagundua mtu mwingine moyo ukichoka anaweka nyimbo za Injili, anasikilizia nyimbo, anasikilizia nyimbo, anasikilizia nyimbo, afu baada ya muda anajihisi kama sasa ana nguvu ya kuendelea mbele. Mwingine akichoka analala. Akichoka, amekwazwa, amejisikia vitu haviendi, anaamua kulala. Lakini moyo uliochoka ni mpaka utakapokutana na tiba ya kwake. Ni lazima ujue kutibu moyo. Kutibu moyo kwa maana gani? Kutibu kile kiini cha tatizo, kutibu tatizo lenyewe. Nafsi ya mtu kwa namna ambavyo Mungu ametumba, usipotibu hilo jambo ukatafuta namna ya kulifunika funika. Naomba niseme hichi kitu, kuna mfumo fulani ambao nimeuona kwa mazingira kadhaa tumekuwa nayo. Sasa unamaliza kiukubwa, unamaliza kiutu uzima. Kiutu uzima unamalizaje? Kiutu uzima maana yake usiliongee sana, ulipotezee. Mtu wa Mungu, moyo wa mtu haujui kupotezea. Leo kweli utajifunza kukaa kimya, utalipotezea jambo, hutajitibu. Of course kuna mahali ambapo inahitaji unyamaze, ila bado unahitaji kutafuta mchakato mwingine wa kujitibu. Usipopata mfumo wa kuutibu moyo wako, usipopata namna ya kuuponya moyo wako, usipopata chumba cha kutibu moyo wako na kuuisha moyo wako kwa upya, ni kuhakikishia kuna mahali tatizo hilo hilo litaibuka kwa upya. Ndio maana Biblia inasema kwenye Biblia inaeleza, anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado hamjawatoka. Bado hamjamalizana na swala la uchungu, jua lisichwe. Ni kwa sababu moyo wote unapolala na uchungu, uchungu una tabia ya kuzalisha aina ya matendo na uelekeo kutokea kwenye kile ulichokizaa. Unapoenda na uchungu, labda okay, umevurugana na mtu, umekutana na mambo yamekukwaza, hujawa na namna ya kuuponya moyo wako, sasa wacha nibebane nalo ama nimbebe mtu, ukayabeba mambo mpaka of course kuna mengine yanakuja hadi kwenye mfumo wa uchungu. Kila mmoja kuna namna mambo yanajigenerate ndani ya moyo wako, lakini specifically moyo unapobeba jambo lolote la kukuvuruga, la kukuchosha, la kukuumiza, na ukaamua kuhama nalo, baada ya siku nyingine linajizaa.
Linajizaa, na baada ya muda linaanza kuzalisha aina fulani ya matendo. Usisahau uelekeo wetu wa nje, matendo yetu, uwezo wetu wa kufanya kazi, uwezo wetu wa kufanya vitu tunavyoviona vizuri ama vitu vyenye promises nzuri, unatokana na vile mioyo yetu ulivyo. Unapofika mahali hujauponya moyo wako ama umeupapasa papasa kwa kuuponya, haujauponya sawa sawa, haujatafuta namna ya kuponya kikamilifu. Mtu wa Mungu, unaweza ukakutana na ishu ya hela nzuri, ukakutana na jambo lenye promises, lenye ahadi kubwa ya malipo, ukashindwa kulifanya. Unaweza ukakutana na jambo ambalo unaambiwa kabisa ukilifanya hili jambo, unashangaa mtu anakutana na kazi ambayo yani ni kazi ya kubadilisha maisha yake, na hiyo kazi ndo ina uwezo wa kumtajirisha, lakini mtu wa Mungu unashangaa hana uwezo wa kufanya kwa ufanisi. Ni mtu yule yule, kazi za kwanza alizifanya vizuri, ila kazi ya pili anapokutana nayo hana uwezo. Unampa hivi kwenye mikono abebe, alikuwa anabeba vizuri, ila unampa hivi anajisikia kuchoka. Ni nini? Moyo uliochoka. Moyo uliochoka huwezi. Niseme hivi, mikono sio inayobeba vitu. Vitu vinaanza kubebwa na moyo kabla ya kubebwa na mikono. Mikono inatiwa nguvu sio na ugali peke yake, sio na chakula peke yake. Kuna nafasi ya chakula, ila moyo ukichoka, mtu wa Mungu, hata kama umekula kiasi gani, mikono yako haiwezi kubeba vitu sawa sawa. Huwezi kukimbia umbali uliokuwa unaukimbia vizuri. Huwezi kufanya vile vitu kwa umbali uliokuwa unaweza kufanya. Huwezi kufanya kwa ufanisi ambao ulikuwa unaweza kufanya hapo awali. Ni nini ambacho nilikuwa natamani ukielewe kutoka kwenye hili jambo? Moja, nilikuwa natamani uelewe maana ya moyo kibiblia, lakini hali ya moyo kuchoka kibiblia ni nini? Na natamani ufahamu hili jambo. Sijakueleza haya mambo ili kukuchosha zaidi ama ili kutafuta namna ya kukutisha. Nakwambia haya mambo ili ujue lipo tumaini. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Kifo cha Yesu msalabani na ujio wa Yesu, lengo lake lilikuwa ni kukuponya. Sio tu kukuponya ugonjwa wako, ni kukuponya na nafsi yako, kwa namna ambayo nafsi yako itakuwa bora. Utaimarika kuweza kuyakabili mambo, utaimarika kuweza kuyakabili yanayokuzunguka, utaimarika kuweza kuyashinda yanayokuja mbele yako. Hata uwezo wa kuwakabili wanaokufuata huwezi kuwakabili kwa sababu, sio kwa sababu wewe ni mmoja, kwa sababu nafsi imechoka. Sijui kama unaelewa hili jambo. Kuna mahali pengine unaweza kukutana na mazingira, maneno unayoyasikia una uwezo wa kuyapangua, vita vinavyokuja una uwezo wa kuvishinda, na ulishajifunza, ila huwezi tena kwa sababu ya moyo kuchoka. Ashukuriwe Kristo. Nimekuja kwako sio na habari za Godlisten, sijaja kwako na habari za kwangu binafsi. Nimekuja kwako na habari za msalaba wa Kristo. Nimekuja kwako na habari za neno la Mungu. Hata kama ni kwenye hiyo ndoa, ni kwenye hiyo biashara, ni kwenye hilo eneo lako la uchumi, ni kwenye eneo ambalo unamwamini Mungu la tenda za kazi, ni eneo ambalo unamwamini Mungu kielimu, usiliache. Usiliache kwanza. Mbio za kwanza zisiwe kuacha jambo. Ninafahamu ya kwamba moyo unapochoka unatafuta kufanya jambo lolote ambalo lipo karibu kwa namna ya kujiponya. Haraka ya moyo kupona huwa ni haraka ya kufanya mambo yanayoweza kulitibu kwa haraka. Moyo unapochoka ndani yako, unakimbilia kufanya vitu vyenye promises za haraka, zenye ahadi za haraka, vitu ambavyo mchakato wake ni mfupi mfupi. Inawezekana ili nipone ni nini? Nimpige. Ili nimponye nimtukane. Ili nimponye nifanyeje? Nikimbie. Ili nimponye nifanye nini? Nihame. Ili nimponye nifanye, niachane na hii kazi. Umekutana na mtu mwenye, yani kwa kweli kuliko kuendana na kuendelea kubebana na haya matatizo, acha niachane. Kwanza kazi ni nyingi, kwanza biashara ni nyingi, kwanza faida ni tunaweza tukazipatia, kwani mimi siwezi kuishi? Moyo ukichoka unatafuta hata kufanya vitu vya haraka haraka. Mtu wa Bwana Yesu, take your time. Chukua muda, jiweke kwenye faragha. Chukue muda, jihifadhi, usifanye maamuzi. Na jambo la muhimu zaidi, Mungu amekusudia kukuponya. Na kwa sababu Mungu amekusudia kukuponya, acha huo mchakato wa uponyaji Yesu mwenyewe auendeshe. Kwa sababu Mungu amekusudia kuuponya moyo wako, acha huo mchakato wa uhuishwaji wa moyo wako Yesu mwenyewe auendeshe. Kwa sababu ni Mungu amekusudia kujenga maisha yako, Yohana anasema ninakuombea. Mafanikio yanazaliwa kwenye maombi. Ninakuombea mpenzi Gayo, ufanikiwe katika mambo yako, sio mambo mawili, mambo yako yote, kama vile roho yako ifanikiwavyo, kama vile nafsi yako ifanikiwavyo, kama vile utu wako wa ndani ufanikiwavyo. Mungu amekusudia mafanikio yako yatokee kutoka ndani kwenda nje. Mungu amekusudia uimarike kutokea ndani yako. Mungu amekusudia uwe bora kutokea ndani yako, na ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Mwamini Mungu pamoja na mimi ya kwamba katika mfululizo wa haya madarasa yapo mambo ambayo yatakujilia kwa njia ya neno la Kristo, kwa njia ya maombi tutakayokuwa nayo, yatahuisha moyo wako na kupatia nafasi ya kujengeka na kupata hatua zaidi. Iwe amani, iwe utoshelevu, iwe ustawi katika mambo yanayoendea, katika jina la Yesu, amen.